Watu wa Mount Kenya kuna ubinafsi pia wako nayo kidogo, sio mingi, na mimi nitasema kwa reason 2013, I think ilikuwa 2013, kila mtu alikuwa Musalia Mudavadi alisimama kura, ambayo ni ndugu yetu, ambayo ni prime minister sahi, wakachukua Jeremiah Kioni kuwa deputy wake. Polling station ya Jeremiah Kioni hata kura moja haikutoka. Je, Jeremiah Kioni alipigia nani? Je, kama angepigia hivyo Uhuru Kenyatta na Mudavadi akuwe president na ipatikane Jeremiah Kioni hajapigia Mudavadi, angedemand hiyo kiti ya deputy president? So, Mr. Speaker, mimi pia nataka niambie watu wa Mount Kenya, lazima pia nyinyi muonyeshe heshima kwa watu wengine. Mumekuwa kwa government for long, mumekuwa kwa government, na mimi siongei kwa sababu ati na support Ruto ako kwa government. Naongea nikijua ya kwamba pia nyinyi watu wa Mount Kenya muache kutuambia ati mnaunda chama, ati sijui chama inakuja. Pia nyinyi mkuje mtuunge Mluhya, muunge Mluhya ndio tuamini hamna ukabila nyinyi watu wa Mount Kenya, ndio tuwatambue. Mkuje Western muunge Natembeya ama muunge mtu yoyote. Mr. Speaker, nikiongea, the president, sitting president mwenye yako hajakataliwa na Mount Kenya peke yake, hiyo tusidanganyane, kuliharibika kitambo. Ukienda kule Western mahali natoka, venye watu wa Mount Kenya wanalia, ndio Western wanalia. Ukienda Nyanza, mwenye hawezi, mwenye aendangi ushago ndiye anakuja kutuambia hapa story za Abunuwasi. Ukienda Ukambani wanalia, Kenya mzima wanasema enough is enough. Na Mr. Speaker, tunapoongea mambo ambayo inahusu nchi yetu ya Kenya, sisi kama vijana lazima tukuwe na stand. Usikuja hapa kusema leo hii uko huku, kesho uko huku. Mimi naulizanga swali simple sana. And me, Nuru Okanga, I'm very wise. Nikitoa point huwa natoa na sababu. Saa hii watu nyinyi wa Nyanza ambaye mna support Ruto, sijakataa. Mimi nilipigia Raila Odinga kura na hata mama yangu alipigia Raila Odinga na familia yetu yote imeishi kupigia Raila Amolo Odinga kura. Swali yangu ni moja, mnalaumu Gachagua zaidi 90%. Wakati wa maandamano Ruto ndiye alikuwanga in charge commander pale State House, yeye ndiye alikuwa na control. Wakati gari ya Raila Amolo Odinga, the former prime minister, ilipigwa risasi 18 hapa Kware, kama hiyo risasi ingepata Raila, wewe.
Ya Willis Kemboi. Ilikuwa Willis Kemboi.
Mr. Speaker, mimi swali naulizanga, kama Raila Odinga angepata effect yoyote kwa hiyo maandamano, Kenya ingekuwa namna gani?
Macho nogola kale okambano kari uwo wa.
Mimi Mr. Speaker, nikimalizia huwa nasema ile kitu imenitofautisha mimi kusupport Ruto ni vitu ngapi? Vitu mbili.
TikTok.
Namalizia Deno.
Aorone pesa to kwero kowo.
Vitu mbili zimefanya mimi si support Ruto. Akifanya hizo vitu kesho mimi namsupport.
Mae chairman.
Number one, atengeneze education imeharibika.
Usome.
Number two, it is the must Ruto aangalie upande wa afya. Afadhali uharibu kila kitu bwana nani, afadhali uharibu kila kitu, lakini upande wa afya
Okanga apate basari.
Wegi.
itengenezwe. Mwisho, Ruto ahakikishie Wakenya venye alisema mambo ya bottom up, hiyo government kila mtu ajisikie tuko kwa government, lakini ati ukiongea missing, ukiongea missing, ukiongea Subaru, ukiongea Subaru.
Bwana no wuo.
Mr. Speaker, tutaishi kupigania Wakenya, tutaishi kuongea. Nikikufa leo hii mimi sina hasara kwa familia yetu, nimezaa, niko na watoto wanasoma.
Nikikufa mwingine atachukua bibi na asomeshe watoto. Sina siri.